Nikusalimu rafiki yangu unayeendelea kujifunza kupitia madhabahu haya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu amenipa neema nikufundishe. Leo tuna topic inasema aina hizi 5 za maamuzi zitakufanya uinuke sana kimaisha, kimahusiano, kiuchumi na uwe ni mtu wa tofauti duniani. Safari na maisha ya watu wengi leo hawafiki level kubwa wanazozitamani kwenye maisha kwa sababu kuna nguvu ya maamuzi haipo ndani yao. Kumbuka, unapoweza kuwa ni mtu mwenye kufanya maamuzi magumu, utaweza kufanya mambo makubwa duniani. Sasa maamuzi yako makubwa yajikite kwenye hili. Cha kwanza, neno lako lijikite kwenye neno la Mungu. Yaani maamuzi yako yaangalie neno la Mungu linasemaje. Ukifanya hayo utaweza kufika mbali. Cha pili, angalia sauti ya Mungu inasemaje. Sauti ya Roho Mtakatifu kwanza, huenda ni sauti ya ndani, mawazo ya moyo wako, au ni ndoto au ni maono. Zungumza, jadili, tafsiri kile Mungu anachosema. Utaweza kupata mwelekeo na utafanya maamuzi sahihi. Cha tatu, omba Mungu hekima. Hekima itakuongoza ili uweze kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu hekima ni akili ya kinabii ya Mungu inayofunua mambo yajayo kabla ya matukio au tukio fulani kufika muda wake. Ni sawa na imani. Imani ya kuwa na uhakika wa mambo fulani yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ni Yesu Kristo, tunapokuwa na imani katika yeye na kuzingatia yale mapenzi ya Mungu.
Nikukaribisha kwenye chaneli ya.
Lakini kitu kingine ambacho lazima ukizingatie kama unataka kufanya maamuzi ambayo hayatakuacha njia panda, lazima ufanye maamuzi yanayojikita kwenye mipango sahihi, malengo sahihi, yanayozingatia maono sahihi, lakini yanayojikita zaidi kwenye mapenzi ya Mungu. Yaani kile unachokifanyia maamuzi, angalia, je, Mungu anakiruhusu? Hichi kitu ni cha kimungu au ni cha kishetani? Hiki kitu kinanidhalilisha au kinanipa thamani? Kuna watu leo wamefanya maamuzi makubwa ya kutoa kafara watoto wao, ambalo ni jambo baya, wao wakilenga mafanikio. Si kila kitu kizuri cha mafanikio maamuzi yake ni mazuri. Kuna watu leo wako uchi wanapata fedha nyingi. Kuna watu leo wanacheza X wanapata fedha nyingi. So si kila kitu hata kama kinaingiza fedha ni kitu sahihi kwa Mungu. Kwa hiyo angalia maono yako yajikite kwenye kitu cha Mungu. Leo kuna watu wamefungua maduka, wanauza pombe, wanauza sigara na wanapata pesa nyingi, wamekuwa maarufu. Lakini kumbuka Yesu anasemaje? Yafaa nini mwanadamu aupate ulimwengu mzima alafu mwisho wa mwisho aangamize nafsi yake? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha, kabla ya kufanya maamuzi, chunguza yale maamuzi unayotaka kuyafanya. Je, yanamtukuza Mungu au hayamtukuzi Mungu? Nahisi hicho ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, kama anahitaji kuwa ni mtu ambaye atakuwa wa thamani mbele ya Mungu na hatakuja kujuta kwenye maisha yake. Fanya haya ninayokufundisha, ninayokuelekeza. Zingatia Mungu anasema nini, zingatia Mungu anasema nini, ndoto zinasemaje, maono yanasemaje, sauti ya Roho Mtakatifu inasemaje, lakini pia passion yako inajikita kwenye nini. Lakini pia angalia consequences. Kabla ya kufanya maamuzi, angalia, je, hasara gani? Usiangalie faida kwanza, angalia ni hasara ngapi nitapata, vikwazo vingapi vitatokea, vizuizi vingapi vitatokea mbeleni, vita ipi itatokea mbeleni baada ya kuchukua maamuzi fulani. Huenda ni maamuzi ya kuoa, huenda ni maamuzi ya kuanzisha biashara, huenda ni maamuzi ya kujitenga na mtu fulani, huenda ni maamuzi ya kuanzisha partnership ya kitu fulani, huenda ni maamuzi ya kuanzisha huduma. Kwa hiyo anza soma matokeo yatakayotokea baada ya kufanya kitu fulani. Kisha soma consequences, matokeo yawe ni chanya ni hasi ambayo yatatokea, ndipo unaweza kuchukua hatua. Wengi leo kwa sababu walivutiwa na vitu, huenda leo kwa sababu walishawishiwa na vitu, wengi leo kwa sababu waliona kitu kikawashawishi au kikawavutia, Au wakashirikishwa kitu, sasa wenyewe wakakimbilia kufanya, lakini kumbe baadaye wamekuja kupata matokeo mabaya. Leo unaweza kuchukua hatua, labda unasafiri unaenda nchi fulani, labda kufanya kazi, unafika kule, kumbe unaenda kuziniwa na unaanza biashara ya kujiuza. Leo kuna watu leo wamesafiri nje ya nchi, wamefika kule wamewekwa mateka kwa sababu hawakujua consequences. Leo upo kwenye mahusiano na mtu, kumbe haukujua consequences. Baada ya kuachia mwili wako, leo una mimba na umetelekezwa. Kwa hiyo kwa kila maamuzi unayoyataka kuyafanya ambayo yako kwenye maisha yako, chunguza mwisho wa yale maamuzi ni kumtukuza Mungu au ni kumtukuza shetani. Je, ikitokea kama nikifanya process ikiwa ni kumtukuza shetani, je, mwisho nitamtukuza Mungu? Kitu ambacho sio kweli. Anza na Mungu, maliza na Mungu, ndio maamuzi sahihi yatakayoweza kukusaidia usijute duniani hapa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.